Without any fear of contradiction. Hii Western Region yetu, Rais Ruto ametutembelea kimaendeleo mara mingi kwa miaka 3-4 imepita kuliko Rais Kibaki na Rais Uhuru put together. Kweli rongo? Mimi nakumbuka Rais Kibaki tulikuja hapa Trans Nzoia nikiwa waziri wake once in 10 years. Rais Uhuru nilimuona hapa mara moja. Kule Bungoma nilimuona mara moja. Mzee Kibaki Bungoma tulikuja mara pili. Kwa miaka 4 Rais Ruto amezunguka hapa Western zaidi ya mara 10. Na siku moja alikuja huko Bungoma. Mimi nikamhesabia, nikamwambia unajua Rais, tuko na PS huyu, tuko na waziri huyu, tuko na nani huyu, Susan alikuwa waziri. Rafiki yangu ambaye sasa anazunguka Kenya kusema mambo haieleweki, akasema wewe Papa wa Roma, wewe nyinyi mmepata viti, shares zenu zimekwisha, hamuna nafasi ingine, you have got more than your shares. If you divide the country on those sectarian, tribal and regional lines, we shall have no country. Ndiyo hapa Trans Nzoia mnajua vile mmehesabiwa. Susan alikuwa waziri wetu, alipotoka akaenda kuwa ambassador, tukapatia msichana mwingine kutoka hapa Trans Nzoia, Mulongo Barasa, anatoka hapa Kiminini, yeye ni waziri. Tuko na Sing'oei, yeye ni kijana yenu hapa, PS wa Foreign Affairs. Deputy IG wa Kenya Gilbert Masengeli anatoka Chalicha Farm, sijui iko Saboti, anatoka hapa. Mkuu wa majeshi ya angani ya Kenya General Waliaula anatoka Kimondo. Kimondo iko constituency ya Endebess, ni mtu ya Trans Nzoia. Na kuna wengine wengi wale ambao wako kwa maboards kama huyu Mheshimiwa Wambwa. Kuna msichana alikuwa nominated anaitwa Ann Wanjiku. Makabila yote iko ndani. Ule PS wangu kutoka Bungoma siku hizi amehamia huko Trans Nzoia, anaitwa Harry Kimtai. Si ni msapoti wenu? Yeye ni PS wetu, na huyo Dr. Mukhwana na wengine wengi wengi wengi. Ile nawaomba ni sisi kama wananchi wa chini. Unajua wazungu wanasema bad leaders are elected by the majority who don't vote. Wewe unasimama tu, oh, wewe taka chakale, si upange kura ta. Wewe ndio adui wa demokrasia. Unasimama tu hapo kuhesabu nani anasema nini, nani amesema nini, silakombole ulikura yola ulichikati kabira khale mara we khalengo abirari mara se wamupile kura ta. Ndio tunawauliza, ikifika time kila mtu ajitokeze, kila mtu aende apige kura. Na sisi tumekuja hapa kama Ford Kenya, broad based, Kenya Kwanza. Ula amejitokeza kutembea na sisi ni huyu mama wetu Susan Nakhumicha. Na wakati Yesu aliitwa, wahubiri mko hapa, akaambiwa mama yako na ndugu zako wako pale wanakungojea. Yesu alisema wale nilio nao hapa ndio ndugu zangu, ndio mama zangu, ndio familia yangu. Ule tuliye naye ndiye huyu mama. Yeye ndiye sisi tunajua. Nilipomweka kama waziri, hata wale mnaangalia TV, huyu mama alikuwa akiongea maneno yake yanaeleweka. Kama ni Kizungu anajua, kama ni Kiswahili anajua, kama ni maono alikuwa nayo, kama kujieleza alikuwa anaeleza. Sasa Trans Nzoia, do you need anything better than that? No. She's right here for you. Yes. She's available for you. Yes. Amesema hapa yeye atakuwa ni mama wa wote. Nyumba yake ni nyumba ya watu wa Trans Nzoia. Yeye atabeba mzigo wa maendeleo ya Trans Nzoia bila kupagua, bila chuki. Yeye atasaidia kila mtu.
Hatutaki uongozi ambayo mtu anakuja unaanza kuangalia makaratasi. Huyu nisikia alinitusi, fungia yeye. Huyu nasikia anatembea na adui yangu, fungie yeye. In politics there's no enmity. Mimi nilisimama na Raila 2013, 2017, 2022 tukaachana. Lakini yeye kama jirani yangu Karen, wakati Arsenal inacheza ananipigia simu anasema, "My brother, let's go and watch our team Arsenal." Iko wana Arsenal hapa? Iko wana Arsenal hapa? Watu ya Man U tunasema pole sana. Eh? Na hiyo ndio urafiki, hiyo ndio utu, kwamba we disagree on principle but move on as friends. Hata wakati mzee ameaga, tumemleta mpaka bunge to lie in state. The only other people whose bodies were brought to parliament walipoaga ni Mzee Kenyatta, Mzee Moi, Mzee Kibaki, Wamalwa Kijana. The next was Raila Amolo Odinga. He's in that category of leaders. Na mimi nawaomba hii safari tuisukume. Mumesikia huyu mzee amesema hapa, wakati kura ilikuwa inaendelea ya 2022, sisi ndio tuliangusha ratili. Kweli rongo? Sisi ndio tuliangusha ratili. William Ruto akaingia kama rais wetu, and he kept all the promises we had. Tukapata watu kwa serikali, mimi niko hapo kama speaker, na mimi, you like me, you hate me, I know my job. And I can assure you, I do my job. And I can assure you, I'll succeed in my job. Na pale nimefika, mimi siwezi kurudi nyuma nitafute kiti ya ugavana au ya useneta au ya ubunge au ya MCA. Mimi naenda wapi? Mbele. Na njia ya kutafuta uongozi ni kushirikiana na kutembea na wenzako. Wamalwa Kijana alikuwa anasema kwa nyinyi Waluhya, ali newenya bubwami, rao kamabeka owase aninekho ache anyole bwami. Oli wesenya bwami akhurerewo kamabeka oninekho oche onyole bwami. Efwe khwarao kamabeka 2022, 2027 khunabolanga buli mundu khuli Mzee Kibaki alikuwa hapa miaka 10 ya kikatiba, hakuna mtu alimwimbia two term, one term. Uhuru alikuwa hapa na upungufu yake yote, hakuna mtu alimwimbia one term. Kweli rongo? Mzee Moi alisukuma miaka ngapi? 24. Mzee Kenyatta alisukuma miaka ngapi? 15. Sasa huyu mchapakazi, yaani omundu enyokha busa sibui, nakhubiyila busa, ata siwamukoselekho ta, ata anyala olengo ekoloba, oli alanga omukhasi wa darling yukha kheno, oli darling aloma ali, "Luno ma darling naluwile khakhulinde muchule," ali wetokilile. Sembonanga bandu bario, akutile lusaya byakhulya byechule emoni ata sebonekha ta, lakini alolelele esahani yowasye. Babandu belikhubila. Lazima tubadilike, watu yangu. Na mimi nataka kuhakikisha I'll walk with you, I'll work with you, I'll work for you, I'll defend you, I'll protect you, I'll be your first and last line of defense in every respect. Tutatembea pamoja, tutatembea pamoja. Juzi nilienda mahali, alafu vijana wanaongea, wanaongea, wanasema, "Baba, tupe mwongozo." Nikawaambia, nyinyi, kwa Biblia, Yesu alipoulizwa, "Wewe ndiye ule tunatarajia?" alisema nini? Unaona vipofu wanaona, walemavu wanatembea, wenye kiu wanakunywa, wenye njaa wanakula. Sasa hiyo ni swali tena? Sasa mimi, mnajua, mimi niko Partner wa President Ruto in Kenya Kwanza, in broad based. Nono naunde khuwe mwongozo, mwongozo sina kuli kuwenyi. Basungu babolanga bali, "Show me your friends and I'll tell who you are." Ama sivyo? So sisi, mimi naomba nyinyi nyote, hata kama hukupiga kura wakati ule, saa hizi tutembee pamoja, tusiachwe nyuma, na tukitembea tufanye urafiki vile Mama Susan amefanya. Yeye hakuita hapa Waluhya peke yake, kwa sababu anajua na anaelewa, ukitaka kuleta kaunti pamoja lazima ushirikishe kila mtu. Even if you have the majority, the minority can make you very uncomfortable if you don't embrace and acknowledge and appreciate them. Kwa hivyo sisi zote, Mogusu umeniambia mambo yenu, tutashughulikia. And Susan, when you get this opportunity, the cake belongs to Trans Nzoia. Consult widely, bring on board everybody. We know we can't have everyone in the house, but we can have representation of everyone in the house. Ili tuwe na Trans Nzoia yenye kila mtu anajivunia kuwa mwana Trans Nzoia, hakuna yule anavumilia kuwa mwana Trans Nzoia. Na hiyo ndiyo njia tunataka, na sisi tutakushauri, tutatembea pamoja. Ile yote kidogo tuliyo nayo tutamwaga hapa Trans Nzoia, tusaidiane, because getting a good governor in Trans Nzoia is not an imperative, it's an obsession for us now. We are going to make sure Trans Nzoia gets back on the rails, Trans Nzoia gets responsible leadership, Trans Nzoia gets respectful leadership, na Trans Nzoia iwe kaunti yenye tunajua watu wakiongea, wanaongea mambo ya kubadilisha maisha ya wananchi. Ile pesa tunamwaga hapa Trans Nzoia ni yenu, sio ya mtu binafsi. Lazima tuhakikishe inafanya kazi. Wale ambao mnataka MCAs, your duty is not to praise governor. Your duty is to make sure the governor is doing the right things for wananchi. Hiyo ndio kazi mnapewa, ama sivyo? Sikila onyola sa mundu, balala babalanga bali praise and worship, khandi bandi bali nanu. Lakini efwe sekhwenya khulomana ta, khwenya nebakhuwele ekasi, okhole ekasi. Ene umbelese ekasi, khola ekasi. Nga khwenya khuwa Mama Susan, she's going to be but a public trustee. Omwayi.